Yaani nisikilize, kama tu mwanamke akiwa hana hela anakosa raha, inakuwaje kwa mwanaume? Hayo ni maswali ya kujiuliza wewe kama mwanaume. Kaka, nisikilize kabla ya kunibeza, nisikilize kabla ya kufanya chochote cha ajabu juu yangu. Mwanaume ameletwa duniani, ana majukumu yaliyomzidi umri. Mama anakutegemea, mke anakutegemea, watoto wanakutegemea, bibi, Kenya mnaita nyanya, anakutegemea. Una bili wewe za kulipa. Niangalie usoni, tuangaliane. Una bili za kulipa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kujenga madaraja. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kujenga shule. Si ni kweli? Wanataka nini? Kodi. Kutoka kwa nani? Kwa mwananchi. Mwananchi ni nani? Wewe. Dawasco, maji, wanataka hela kutoka kwa nani? Kwako mwanaume. Umeme, unataka hela kutoka kwa nani? Kwa mwanaume. Hapo wife katulia, anasubiri wewe ndio utoe maamuzi. Mme wangu jitahidi umeme. Mtoto akiamka asubuhi hajui hali ya baba anayopitia, anataka mahitaji yawepo. Mke naye akiamka asubuhi hataki kujua, na unamwambia mke wangu nimerudi leo sina kitu. Ukiamka asubuhi anasahau jana ulimwambia sina kitu, anakwambia mme wangu unaondokaje hivi hivi, unatuachaje? Ndo pale unatoka nyumbani una nini? Una hasira kwa sababu ulimwambia jana, jana nimepambana nimekosa, lakini haelewi, haelewi, anataka majibu. Kwa hiyo wanaume tunajikuta tuna majukumu mengi ya kufanya, kichwa kinawaka muda wote. Nisikilize, wanaume wengi wanakufa, si muda wao umefika wa kufa, ni msongo wa mawazo.